إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo tunazungumza as-sab'ul mubiqat. As-sab'ul mubiqati ni mambo saba yenye kuangamiza yaliyotajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake sahihi, kama ambavyo nitawasomea matni ya hadithi yenyewe ili tupate kuozesha na kushikanisha na yale tuliyoyazungumza Ijumaa na iliyopita, masala yanayofungamana na at-tamyizu baina al-kabairi wa saghairi, ikiwa bado hizi ni nasaha umuman kwa Waislamu na hususan kwa wale ambao ni mabarobaro. Hadithi kwanza haina mushkili katika usahihi wake. Limadha? Kwa sababu imethubutu katika vitabu viwili baada ya Qur'ani tukufu vya kutegemewa katika dunia hii, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Imamu al-Bukhari ameitaja hadithi hii katika Kitabu al-Hududi, hadithi 6757 min hadithi Abi Huraira. Vile vile Imamu Muslim Kitabu al-Iman hadithi 145 min hadithi Abi Huraira vile vile. Lidhalika haina mushkili, ni hadithi yatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza matni ya hadithi nasemaje. Abi Huraira hadithi ya kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyasema haya: ijtanibu sab'a almubiqati, ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni mambo saba yanayoangamiza. Qalu, Mtume aliposema hivyo maswahaba wakasema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama hunna, ni yapi? Simama hapa. Kifungu cha kwanza cha hadithi, Mtume aliposema jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza, maswahaba wakauliza ni yapi? Twachukua mafunzo gani kwenye hadithi? Mwanzo mwanzo twachukua mafunzo ya kwamba jambo hujui uliza, kitu hujui uliza, sema sijui ujuzwe, sema sielewi uelezwe. Ni mafunzo twapata katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na si hapa tu, mara nyingi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapozungumza na masahaba zake wanapotatizika, hawamuachi Mtume mpaka akatoka, kisha wakaketi vibarazani kama tunavyofanya sisi Waislamu wa leo. Ilitokea Mtume kuambia iyakum waljulusa fi turuqat, na watahadharisha nyinyi na kuketi katika vibaraza, maskani hizi. Masahaba walipoambiwa hivyo wakasema, malana min majalisina buddun natahaddathu fiha, hatuna budi ya Rasulullah kuketi kwa sababu twazungumza mambo ya kawaida tu. Mtume akamwambia, ikiwa hapana budi mpaka mukae, basi fa'atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Aliposema hivyo, masahaba hawajui haki ya njia ni ipi, Wakamwambia, ya Rasulullah, wa ma haqqu tariqi? Hii ni nukta muhimu ambayo nataka watu waielewe, kwa sababu sisi Waislamu wa 2015 hatuelewi mengi na hatuulizi. Na unapomsikia mtu dai akizungumza mbele ya umma, kuna baadhi ya nukta hukuelewa, huwezi kusema wacha nimfuate Sheikh, afwan kidogo, sehemu fulani umesema kadhaa kadhaa, makusudio yako nini? Hakuna hayo. Yeye akishuka mimbar tu watu watatoka, umemsikia? Namna gani bwana huyu? Atasemaje maneno hayo? Hujaelewa shekhe, uliza uelezwe. Tusonge. Mtume aliposema jiepusheni mambo saba yanayoangamiza, masahaba wakamuuliza wama hunna, ni yapi? Alipouliza hivyo masahaba, Mtume akawatajia. La kwanza ashirku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasihru, na uchawi. Na tutakuja katika sherhe ndogo sana ili tufike kwenye lengo kwa sababu ya kupigana na wakati. Lidhalika, la kwanza ashirku billahi wasihru wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi wa aklu riba wa aklu mala alyatimi watawalli yawma az-zahfi wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat. Hii ndiyo matni ya hadithi. Kabla sijaenda katika sherhe ya kushika moja moja, sikiliza wanazuoni watuambia nini. Qala ahlul ilmi, waheshimiwa wasema, yuhadhiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu fi hadha alhadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi awatahadharisha umma wake, na ilikuwa ni desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila ambalo ni lenye manufaa akiwaangazia na kila ambalo ni lenye madhara akiwakataza. Ndipo tukawa hatutaki atoke mtu achapike chapike kitu katika dini wala kuengeza engeza vitu. Dini hii haitaki kuongezwa wala haitaki kupunguzwa. Limadha? Kwa sababu Mtume alipokufa, ilipoteremka alyawma akmaltu lakum dinakum, dini ishakamilika. Sasa wewe hutokuwa fundi na hutokuwa mzuri wa kuweka jambo tukasema wewe umeipamba dini, kalla. Sasa Mtume desturi yake ilikuwa kila ambalo ni lenye madhara akitahadharisha umma, na kila ambalo lenye manufaa akiwaambia umma washikamane nalo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliisoma hii aya. Nataka kuwathibitishia tu ya kwamba Mtume Muhammad hamu yake yote ilikuwa ni umma wake. Hamu yake yote ilikuwa ni umma wake. Siku moja alisoma aya katika suratu Ibrahim, Mungu asema, Rabbi, e Mola wangu, innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kisha akasoma aya nyingine katika suratul Maida, Isa alipomwambia Mwenyezi Mungu, in tuadhibuhum fa innahum ibaduk, lau utawadhibu basi ni waja wako, ni haki kuadhibu. Wa in taghfir lahum, na ikiwa utawasamehe, fa innaka antal azizul ghafur, wewe ni mwingi wa kusamehe. Mtume alipozisoma hizi aya, rafaa yadaihi ila samai, aliinua mikono mbinguni. Thumma qal, kisha akasema, Allahumma, e Mola wangu, ummati ummati, umma wangu umma wangu. Thumma baka sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam kumwambia, ya Jibril, idhhab ila Muhammad wa rabbuka a'lam fasalhu ma yubkihi, nenda kwa Muhammad muulize jambo gani ambalo lamliza, limemfika lipi, na Allah tabaraka wa taala ajua lipi ambalo lamliza Mtume Muhammad. Jibril alipofika kumuuliza, Mtume akakariri lile lile, ummati ummati ya Jibril, umma wangu, kwa maana nausikitikia, hamu yangu yote ya wafikiria wao. Jibril alipopeleka salamu, Mwenyezi Mungu akamwambia, idhhab ila Muhammad waqul inna sanurdhika fi ummatak wala nasuuka, hakika sisi tutakuridhisha wewe Muhammad kwa umma wako, wala hatutokufanyia ubaya. Wal hadith sahih inda Muslim min hadithi Amr bin al-As. Angalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakite na hamu ya waja wake.
Ya umma wake. Sasa wanazuoni wasema katika hii hadithi, jiepusheni mambo saba yanayoangamiza. Mtume ahatahadharisha umma wake minal uqu'i fi dhunubi almuhlika, wasiingie katika madhambi yenye kuangamiza, walkabairi alazima, na madhambi makubwa, allati, madhambi ambayo turiju sahibaha almahaliki, yatampelekea mtu kwenye maangamivu. Wa hiya laysat lilhasri, wanazuoni wasema hii Mtume kusema jiepusheni mambo saba yanayoangamiza sio kwamba ni saba peke yake, la, lakini huu ni uslubu mara nyingine watumika. Bal qad waradat nususun, bali zimekuja nasi nyingi, bidhikri baadhihi, kutaja baadhi ya madhambi makubwa, ka uquqi lwalidaini, kama mtu kutesa na kudharau wazazi wawili. Na hii tulizungumza kwa urefu na mapana, na tukasema yapi ambayo yamfanya mtu adharau wazazi wawili, ikawa namba kubwa ni mtu kumweka mke wake mbele kuliko mamake, na haya majumbani yameenea, wallahu almusta'an. Lidhalika uququ lwalidaini min akbari lkabair, wadhulmu, na mtu kudhulumu, wa shahadatu zur, na kutoka ushahidi wa uongo, wa ghairiha, na mengineyo. Waqad sannafa alulama, wanazuoni waendelea kusema, na hakika wanazuoni wametunga qadiman wa haditha, wanazuoni wa zamani na wa kisasa, fi babi lkabairi, katika mlango wa madhambi makubwa. Minhum limamu Dhahabi rahimahullah. Imamu Dhahabi ana kitabu kwa jina Alkabair, madhambi makubwa peke yake. Wa Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah vile vile ana kitabu kwa jina Alkabair. Wa hadha, wanazuoni wasema na hili lipi? Hili la wanazuoni kutunga vitabu Alkabair peke yake, wanazuoni wasema yadullu ala khatari alwuqu'i fiha, yajulisha hatari ya mtu kuingia katika madhambi hayo. Mimma yastalzimu alhadharu minha, kwa namna ambayo yatakiwa mtu awe na hadhari na madhambi hayo. Walmusara'atu ila tauba walistighfar, na mtu awe ni mwepesi wa kufanya toba na kufanya istighfar. Walinabati ila Allahi, na kurejea kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuingia katika madhambi hayo. Qala al-Imamu al-Muhallab rahimahullah, Imamu al-Muhallab asema sumiyat bidhalika, haya madhambi yameitwa madhambi yenye kuangamiza, liannaha, kwa sababu sababun liihlaki murtakibiha, ni sababu kubwa ya mwenye kufanya madhambi haya kuangamia. Wallahu a'lam. Kifungu cha kwanza kwenye khutba yangu ya leo. Kifungu cha pili ni kila nukta iliyotajwa na Mtume ama kila dhambi lenye kuangamiza tutaligusa kwa sherehe ndogo ndogo, na hapa pulika, kwa sababu kutatokezea mengi ambayo ni mageni kwa watu na Waislamu wasilolijua katika dini yao. Hata ukampa mtu aya msahafu mzima haamini. Kwa nini? Kwa sababu halijui. Uislamu wetu wa siku hizi mpaka kuna mambo tuwe twayajua, haya hufaa, lakini madamu ni geni, sijawahi kusikia, hata likawa limethubutu hili halimo, ndio Uislamu tulionao. Lakini sisi hatukuletwa hapa kufuata Waislamu, tumefuatwa hapa kufuata Uislamu. Lidhalika Uislamu ukisema jambo kadhaa ni haramu, sisi twashika ni haramu. Hata dunia nzima ikasema si haramu, sisi tutashika nini? Sisi tutashika ni haramu. Tayib. Mtume aliposema jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza, la kwanza alisema ashirku billahi, ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa nitawapa aya tu Mwenyezi Mungu anavomtemkia Mtume Muhammad, kisha wewe pima mwenyewe. Ikiwa Mtume Muhammad aambiwa haya, je, mimi na wewe? Mungu asema kumwambia Mtume Muhammad, walaqad uhiya ilaika Muhammad, tumekupa wewe wahi, kwa maana tumekutolea wewe habari. Wa ila alladhina min qablika, na mitume iliyopita kabla yako tumekupa habari gani? La in ashrakta, lau utashirikisha, utafanya shirki Muhammad, la yahbatanna amaluka, amali yako yote itapomoka, wala takunanna minal khasirin. Sikiliza mataukidi kwa ambao ni talabatu ilmi waelewa nikisema hivyo. Wala takunanna, manunu taukidi na malamul qasami yamefuatana. Wala takunanna ya Muhammad minal khasirina, katika watu waliokhasirika.
Ukitaka salama yako, balillaha fa'budu wa kun minashakirin, Mola mmoja peke yake mwabudu, tena uwe ni katika wenye kushukuru. Ukifanya hivyo utaongoka, bila ya hivyo Muhammad, latakunanna minal khasirin. Sasa huyu ni Khalil, Khalilullah, ambiwa ukishirikisha utapomoka, abudu Mungu mmoja peke yake. Fama baluka bina nahnu, wasemaje sisi tunao ibada ya Mungu peke yake? Hatuna. Ndiyo makaburi yakajaa watu, watu huenda makaburini Sheikh, wakaomba maiti, mtu akasikitika akatia kito mpaka kwenye kaburi akaomba, yewe sharifu fulani nisaidie, niokoe, mmetatizika. Wewe unakwenda kutaka msaada kwa kaburi, mtu ambaye amekufa. Na watangaza swala tano hapa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako twakuabudu na peke yako Mwenyezi Mungu twataka msaada. Lakini umesahau makaburi. Kuna watu wanaokwenda kuswali rakaa mbili makaburini wakaomba yule maiti, wakiambiwa hizo ni shirki, baadhi ya watu asema si shirki bwana, twafanya ziara tu, twafanya ziara tu. Mbona ziara? Mtume aliposema masala ziara alisema nilikuwa na wakataza nyinyi kuzuru makaburi. Haya sasa zuruni. Hakusema makaburi fulani ya kina fulani ndio mwende mkazuru. Mtu akitoka hapa gari mpaka sehemu fulani anyenyekee na asikitike maskini, akimaliza apande tena gari moja kwa moja mpaka sehemu fulani akanyenyekee. Hawa waliokufa hawa kina Mbwaramadi hawa wafai hawa, hawa waliokufa hapa hawa waliozikwa pale kwaitwaje hapa maziarani hawafai hapa, kwa sababu si masharifu. Mungu hakusema tembeleeni masharifu, amesema zuruni makaburi, na hii ni shirki yapaliliwa na baadhi ya Waislamu katika makaburi. Tayib, lidhalika ashirku billahi yapomosha amali, kaa ukijua, na ni moja katika as-sab'ul mubiqat. La pili, asihru, uchawi. Wa huwa yanqasimu ila qismaini. Pulika vizuri sana. Uchawi wagawanyika mara mbili, haqiqiyun wa takhayuli, kama alivyoelezea Fauzan. Tuzungumza kiusomi, hatutaki masala kuzungumza kipropaganda, kiusomi. Kama alivyozungumza Fauzani katika Nawaqidhul Islam, uchawi wagawanyika mara mbili. Uchawi wa kwanza ni uchawi wa kihakika, wa huwa ma yuathiru fil abdani bil maradhi au bil mauti, kama alivyofika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporogwa na Labid ibn al-A'sam, na hadithi ni sahihi katika Sahihu Muslim min hadithi Aisha. Mtume akadhurika mwili wake, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha malaika wakamfanyia ruqya akapoa. Lidhalika huu ni uchawi wa hakiki, na ambao pana Waislamu vile vile katika uchawi number 1 katika kwenda kwa wachawi. Mtu aenda kwa wachawi kutafuta mtoto, haangalia balaa. Sisi wakiambiwa wasema mabarobaro siku hizo wamekuwa hawana heshima. Kwa hiyo watu waate waenda kwa uchawi, waenda kutafuta mtoto kwa mchawi. Mchawi hana jukumu la kukupa wewe mtoto. Jukumu hilo ni la Allah tabaraka wa taala kutangaza mwenyewe katika suratu Shura kusema lillahi mulku samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ndiye mfalme na ndiye milki yake yaliyoko mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, humba atakavyo. Yahabu liman yashau inatha, humpa amtakaye katika waja wake watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, ama kampa mtakaye katika waja wake watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, ama akampa watoto wa kike na wa kiume. Wayajalu man yashau aqima, na aweza akamfanya mtu ikawa ni tasa, hazai kabisa. Innahu alimun qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye uwezo. Utapawa mtoto wa kiume ni Allah tabaraka wa taala, mtoto wa kike ama wote wa kiume na wa kike, hii ni kazi ya Mungu. Ama Mungu akakufanya wewe ni tasa, huzai, ni kazi yake vile vile. Watakiwa ubakie vile vile kwenye msimamo na umnyenyekee Mungu, na ukimnyenyekea Mungu pamoja na utasa wako, Mungu atakupa. Hatusomi Qur'ani sisi jamani? Hii Qur'ani imeletwa tufanye nini? Imeletwa watu wasome. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuma malaika kwa Ibrahim asemaje?
Wabasharuhu bighulamin alim, kama fi surati Dhariyat. Mke wa Ibrahimu alipopewa bishara ya mtoto, fasakkat wajhaha, Qur'ani asema alijipiga makonde, waqalat, kisha akamwambia wale malaika, ajuzun, kizere mimi, thumma aqim, kisha mimi ntasa, huyo mtoto nitamtoa wapi? Likamstaajabisha sana. Kwenye suratu Hud akamwambia malaika, aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li sheikha, hivi mimi nitazaa na mimi nishakuwa mzee na mume wangu ni mtu mzima. Inna hadha la shay'un ajib, hili ni jambo la kustaajabisha sana. Malaika wakamwambia, atajabina min amri llahi, wewe wastaajabu na amri ya Mungu? Huwezi kustaajabu na amri ya Mungu. Wacha kustaajabu wewe ambaye una mume na ni tasa, usistaajabu hata ambaye hana mume. Alikuja Jibrili tena vile vile. Qur'ani watu hawataki kusoma maneno mengi tu Sheikh. Alikuja Jibrili vile vile kwa Maryam akamwambia, innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kukupa wewe mtoto ambaye ni Zakia. Qalat Maryam, akashangaa vile vile, anna yakunu li ghulamun, haya nitamtoa wapi mtoto? Walam yamsasni basharun walam akubaghia, wala sijaguswa, kwa maana sijalala na mwanamume, wala mimi sina tabia ya uzinifu, mtoto huyo nitamtoa wapi? Jibril amwambia, kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin, hivi nilivyokuambia ndivyo alivyosema Mola wako. Tena Mungu asema hayyinun, kwake yeye ni wepesi kabisa. Ikiwa asiye mume kwa Mungu wepesi, itakuwa wewe ambaye una mume ama wewe ambaye una mke, pengine Mungu amekupa mitihani ntasa, kishindo kimbia kwa waganga kakunuka chudhi, umekwenda na mwisho utaliwa pesa tusha, utatoa mipesa mamilioni na malaki, upoe dawa zimetoa sijui mavi ya kuku na mambo mitanga mitanga na majivu, umekwenda ati hunwa mtaalamu ule amesema tazaa mwezi huu. Aliyekuambia nani? Mganga ndiye anayetoa watoto. Huu ni uchawi, watu watakuwa wachawi, bali watu watakuwa wachawi kutafuta utajiri. Haangalia kurengwa kiasi gani, waenda kutafuta utajiri kwa mchawi, na utajiri anayetoa ni Allah vile vile tabaraka wa taala. Soma suratu Sad, Suleiman alipotaka utajiri alisemaje? Rabbi ighfirli, e Mola wangu nisamehe, wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, nisamehe na unipe mimi ufalme ambao hutompa mtu mwingine, hakika wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa ufalme. Watu waenda kwa waganga kutafuta utajiri. Mwanzo mwambie ule mganga kwanza, tafuta wewe utajiri. Umeketi kwenye kibanda cha makuti wewe, mlango ni mfupi kuliko kimo chako, ukiingia mpaka urukuu kwanza. Ati wewe hutafutia watu utajiri? Sikutafuta wewe kwanza, tafuta wewe utajiri kwanza, ujiweke maisha ya kisawasawa. Lakini nini pamekosekana? Mabadi ya kielimu ya kimadarasa, na niliyazungumza juma iliyopita, na hapa ndipo watu ambapo wamefeli. Hai, hilo hali jambo. Kuna uchawi wa kahawa, uchawi wa kahawa. Kuna mambo majumbani, Ustadh, Mungu atustiri. Uchawi wa kahawa yameanzishwa na kina mama zetu, Mungu awaongoze. Upa wa kahawa ukano, ukimaliza akachukua kikombe, wewe utapata pesa kesho kutwa, utapata pesa kesho kutwa. Ukimwambia mtu huu ni uchawi wafanya, akwambia a, ni katika kumtarajia mwenzako mema. Hapana Sheikh, Mungu asema alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Wewe umechukua mamlaka ya Allah tabaraka wa taala. Anayejua ilmul ghaibi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukome hapa, ni mengi, lakini elewa kwamba uchawi ni katika as-sab'ul mubiqat. Tayib, huu ni uchawi hakiki. Twende kwenye asihru takhayuli. Asihru takhayuli huwa sihru al-a'yun, ni mtu kukuroga macho. Wa huwa min jinsi ma sanaa Firaun ma'a Musa, kama alivyotokea kwa Firauni na Musa. Mungu asema fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, ni uone vitu ambavyo kinyume na vilivyo. Mathalan, unioneshe simu, Mara ghafla imekuwa boli. Na hapa nikitaja hii nukta, Waislamu watashika mbingu kwa mikono. Yaingia magic show, mwasemaje hapo? Idhan fa magic show naw'un min as-sihri, na Waislamu waenda katika magic show na watu wakajipamba na watoto na magari. Mwenda wapi? La ilaha illallah, twaenda kuangalia magic show bana. Watu wana miujiza, mtu atoa kalamu ikawa boli. Wewe ni mdhuka, huelewi maskini. Wewe wenda kuchangia uchawi shekh, umeketi na umetoa na pesa. Sisi twafundisha watoto madrasa tauhidi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, wakati huruhusu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu na Mwenyezi Mungu ndiye anayeruzuku kila kitu. Haya, umekwenda na mabarobaro wakubwa wajielewa. Umekwenda na mtoto wako mwaka mmoja, miaka miwili, madarasa ameambiwa Mwenyezi Mungu ndiye anayeumba. Akienda magic show, umeona jamaa ameshika ndizi, mara imefanya hivi, imetoka gari. Huwa ndio umemwambia ule Mungu wa madarasa mliofundishwa ndiye huu. Lakini angalau Waislamu hawajielewi mpaka sasa tu. Uona raha ile, nenda kuangalia magic show. Nani aliyekuambia magic show katika dini? Na kama wao ambao wanaofanya magic show waona ni sawa, wasimame wathibitishe hilo. Na kuthibitisha si kelele, ni dalili. Toa dalili za Qur'ani na ahadithi zinazosema yafaa wewe kufanya magic show ama yafaa wewe kwenda kuangalia magic show. Toa dalili, usitoe dalili za kiakili. Ah, nkufurahisha tu. Hii dini haiendi kiakili, haiendi kiakili kabisa. Toa aya na ahadithi na aqwal ya wanazuoni yanayothibitisha kwamba wafaa wewe kufanya magic show. Lidhalika magic show naw'un min as-sihri at-takhayyuli wa huwa haramun la shaka fi dhalika. Songa namba 4, aklu riba, kula riba ni katika as-sab'ul mubiqat. Na wale wanaokula riba Waislamu wengi wamekuwa matajiri kupitia mali ya riba, na Waislamu wengi wamejenga majumba kwa sababu kupitia mali ya riba. Na ukimkataza mtu akwambia pahali fulani hakuna riba, ni biashara, biashara. Wajua nini kusema hivyo? Talbisu Iblis, kama qala Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Talbisu Iblis. Talbis ana tabia, jambo ovu akalipa jina zuri na jambo zuri akalipa jina ovu. Hii ni kazi ya Ibilisi, kama alivyomwambia Adam, ya Adam hal adulluka ala shajaratil khuldi. Angalia, amsifia ule mti. Mungu amwambia usiende Adam katika mti. Sheitani akamsifia kwamba mti huu ni mzuri, wa mulkin la yabla. Ule Adam akateleza, akafanyeje? Akakosea. Na hapa kwenye riba vile vile Waislamu wamefeli hapa. Talbisu Iblis, kama walivyosema zamani, innamal bai'u mithlu madha? Mithlu riba. Ati riba, biashara ni kama riba tu. Lakini Mungu akalikataa hilo, akasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Lidhalika tofauti riba kando na biashara kando. Sasa sikilizeni wale ambao wanaokula mali ya riba, Mungu asemaje? Asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba, mcheni Mungu na muache mambo ya riba. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi waumini kweli. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamufanyi hivyo, kwa maana ikiwa hamuachi kula riba, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Hii ni challenge yatoka mbingu ya saba. Hutaki kuacha kula riba, tangaza vita wewe na Mungu na nani na mtume wake. Ikiwa uko tayari istamir. Twende la jambo la tano, aklu mali liyatimi, kula mali ya mayatima. Hili liko wazi, innal ladhina yakuluna amwala liyatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Jambo la sita, alqatlu, kuua. Tayib, alqatlu, kuua, hili nilizungumza kwa urefu katika Ijumaa iliyopita, masala yanayofungamana na kuua. Nikatoa kisa cha Adam, watoto wa Adam, ya kwamba alijizuia kunyosha mkono kumuua ndugu yake, lengo lake ni kutegemea dini, alenga dini. Na siku zote kuwa kwenye dunia barabara yako ya dini, falibratu bima inda Allahi la ma inda nnas, zingatia yale uko kwa Mungu, usizingatie yale uko kwa watu. Tukatoa dalili ya mwenye kuua kwamba mawahu jahannam khalidan fiha Wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Hapa nitagusa nukta moja. Kwa nini mabarobaro sisi tukaingia kwenye suala la kuua na kudungadunga watu mavisu? Hili limesababishwa na baadhi ya wazazi. Baadhi yenu nyinyi wazazi ndio mmetufanya sisi mabarobaro tukaingia kwenye kudunga watu mavisu. Kaifa dhalik? Chukua mambo matatu. La kwanza kabisa, tulipoinukia mulituonesha madarasa si muhimu. Mulituonesha na mkatuambia kwamba madarasa si muhimu. Na waweza ukamuonesha mtu kitu ama ukamwambia mtu kitu bilisani ilhali. Na hapa wazazi ndio wameghafilika. Wao waona kumwambia mtoto mambo maovu mpaka umwambie umtemkie nenda kaibe. Sasa yona haiwezekani, mimi mwambie mwanangu akaibe, mimi nina wazimu. Huwezi kumwambia kwa mdomo, lakini utamwambia bilisani ilhali. Kivipi? Kwanza ulimuonesha madarasa si muhimu, tukainukia sisi skuli tu, kama kwamba ukisoma skuli ndio umepawa tikiti ya kuingia peponi. Ukisoma skuli wewe umeshaingia minal faizina peponi, jannatul firdaus ule umeingia. Hili likakaa kwenye vifua vyetu sisi mabarobaro, ni tukainuka. Sasa ikawa hakuna chenye kutuzuia tusifanye maovu, kwa sababu maovu huzuiwa na elimu ya madarasa. Tulipokosa lenye kuzuia na maovu, tukaketi maskani, marafiki wale wale kwao pia hawakuambiwa mambo ya madarasa. Mara ghafla ghafla, nasaha nasaha, mambo ya kutia story story, tukaanza kudunga watu mavisu. Hili ni la kwanza. La pili, hamukuwa na wakati na sisi wazee wangu, hamukuwa na wakati na sisi. Kwa nini? Baba, ukitoka wewe mbio, huna hata nusu saa ya kukaa na mimi mwanao ukanipa nasaha. Sikiliza wema, nitawapeleka kwenye Qur'ani vile vile, kwa sababu hatutaki kutoka kwenye Qur'ani. Sisi ni Qur'ani, hadithi, mwanachuoni, ndio tunavyokwenda sisi. Sasa sikiliza Qur'ani yawaambia mwatakiwa muwe vipi nyinyi wazee, mwatakiwa muwe vipi? Qur'ani asema, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi. Huyo mbaba mpa mtoto wake nasaha, watakiwa wewe mzee uwe hivyo kwangu. Mwisho amwambia innaha intaku mithqala habatin ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha waqsid fi mashika waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir. Haya mafunzo tupo na Qur'ani, namna mnavyotakiwa muwe nyinyi baba zetu na mama zetu. Mwatakiwa muwe hivyo, muwe na wakati na sisi, mtupe nasaha kwamba mwanangu hivi sivyo, ni hivi, ili nkiinukia yale zile nasaha za baba na za mama ziko kwenye akili bado. Tizama Mtume Muhammad apanda na Ibnu Abbas wa huwa ghulamu, namwambiaje? Ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billah. Akawa na Muadh bin Jabal amwambia, ya Muadh atadri ma haqqullahi ala alibadi wa ma haqqul ibadi ala Allahi. Hawa watu wazima na ni wazee na ni mababa waliokuwa na kiigizo chema kwa watoto wao. Nyinyi mmetuacha, hamuna nasaha zozote. Ukitoka we maskani kwenye mipira uchafune marungi kana mbudhi. Ukija ni usiku mato umekutoka kama mwizi, kitanda walala, usubuhi umekwenda kazini. Sasa mimi nitapata wapi nasaha na nitaongoka vipi mimi ikiwa wewe babangu ama wewe mamangu huna wakati na mimi? Hili ni la pili. La tatu, wazazi mwatuamrisha sisi tukaibe. Mwalijua hilo? Nikisema hivi watu washangaa, lakini msishangae. Mwatuamrisha kwa lisanul hali. Wewe wajua mimi mwanao sisikizi na mambo ya keti maskani maskani hizi, kisha wanisifia na wasikitika mbele yangu kwamba huna simu. Sina simu mimi, sina simu. Kipata simu wewe yako simu gani wewe? Kipata kama utakuwa raha wallahi. Mtoto wako amesikia ataka kuridhishe wewe. Umekwenda amemdunga mtu wa watu kisu umekuletea. Na wewe ukiletewa kama ni baba ama ni mama, huulizi amepata wapi. Ufurahi. Ah, S4 tena nzuri mkubwa hii. Uliza kwanza amepata wapi na hana kazi jamani. Mbona mtaka kuchuchomoa hivi? Uliza amepata wapi?
Na akikwambia nimeokota usimkubalie. Siku zote haokoti. Ulipomwambia wewe taka simu ndio umeokota, na wewe umeridhika. Haya matatu rekebisheni baba zangu na murekebishe mama zangu mlioko majumbani. Tayib, tusonge jambo la sita. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atawalli yauma zahfi, ni mtu kukimbia wakati Waislamu wapambana na kufar katika aljihad fi sabilillah. Vita vimepamba moto, wewe ukakimbia ukarudi nyuma. Mtume asema hilo ni moja katika maangamivu. Allah tabaraka wa taala asema idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar, mkipambana na makufar katika vita jihad, musirudi nyuma, unasonga mbele, isipokuwa baadhi ya sehemu kama mbele ya aya ilivyoelezea, waman yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin, hapo imetolewa ruhusa. Jambo la mwisho, qadhful muhsanati almu'minati alghafilat, ni kuwatuhumu na kuwasingizia wanawake waliojiweka kwa stara na adabu, wameghafilika na mambo machafu, hawana mambo machafu, nyinyi mkawatangazia mitaani kwamba fulani zania, mzinifu, mzinifu yule yule ni kadhaa. Mengine hata siwezi kuyasema, lakini wale ambao ni talabatu ilm, nenda katika kitabu Kabair cha Imamu Dhahabi kwenye dhambi linalozungumza qadhful muhsanat, ametaja vilma chungu nzima. Ukisema kimoja kumwambia mwanamke huyo, basi wewe umefanya as-sab'ul mubiqat, umefanya moja katika mambo yanayoangamiza. Ikhwatal iman, haya na mengine mengi sana tutakuwa tukipeana nasaha insha Allah idha arada al-maula. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.